Viongozi wa kanisa wametakiwa kuwa na bidii katika kusoma na kufundisha neno la Mungu kwa usahihi ili kuondoa upotoshaji na unabii wa uongo. Wito huo umetolewa na Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa, Mchungaji Daktari Blaston Tuluwene Gavile wakati akiongoza ibada katika usharika wa Ilula uliopo jimbo la Kaskazini Mashariki.
Ufanye bidii katika kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, ujawe nguvu ya neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwako. Halafu uwe mjasiri kuonya, usiogope. Onya. Huwezi ukaonya kama wewe mwenyewe tabia yako nani. Huwezi ukaonya. Huwezi ukaonya kijana wako baba kama wewe mwenyewe ni mlevi, alafu unamwambia wewe kijana wangu ni mlevi. Wewe mwenyewe mzinzi, alafu unasema unamuonya kijana wako kwamba acha uzinzi. Inawezekana jamani? Kwanza atakudharau, sema mwenye baba sasa nyamaza tu. Yeye mwenyewe angejua hapa. Kwa hiyo nguvu ya kuonya, unaonya ukiwa msafi.
Akionya tabia ya kuamini miungu mingine, Daktari Gavile amesema viongozi wanapaswa kuandaliwa tangu utotoni ili waweze kuwa viongozi wenye hofu ya Mungu hata wakati wa ujana wao.
Tusijichanganye. Tusijichanganye wapendwa. Tumshike Yesu tu. Unaweza kushangaa mtu amefika na kanisani ana kitu mfukoni, kahirizi. Mtu anauza kaduka kake ana kitu fulani. Wanasiri wa Afrika hao. Wanasiri wa Kristo hao. Hivi unaweza kufikiri ana Yesu. Ana kitu. Kana kuilinda ile nyumba. Na mwingine alikosea sana, mtoto wake anaenda chuoni, akamwekea na kale kahirizi. Akasema atakusaidia wapi? Shule. Alipofika kule sasa akakutana na mahirizi makubwa. Akapata kichaa. Nilishuhudia, nilimwona sababu alikuja kujisema, alikuja kusema. Nikasema mama alinidanganya na baba wakanipa hapa. Kwa hiyo kule vimeshindana. Sasa amepata kichaa moyo kabisa mpaka leo sijui. Tumtegemee Yesu wapendwa, tusijichanganye.
Nao baadhi ya wachungaji na viongozi katika jimbo hilo wameahidi kuendelea kujitoa kutangaza Injili kwa watu wote.
Jina langu naitwa Mchungaji Nejabel Madembo. Kwa kweli wiki hili tunapoendelea kujifunza habari ya umuhimu wa kufundishana neno la Mungu, naona Yesu mwenyewe aliagiza. Mimi nashughulika na elimu ya Kikristo, lakini huwa naona umuhimu sana kufundisha neno la Mungu shuleni, Sunday school, kipaimara na kadhalika. Lakini kwa kweli hata neno linatufundisha kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na tunaona wajibu huu tunao, na tumejipanga kuhakikisha kila shule inafundishwa na madarasa yote ya kipaimara yanafundishwa, na watoto wetu na wale wasiomjua Mungu huko mitaani wanatakiwa kufundishwa walijue neno la Mungu kulingana na mahubiri ya askofu.
Jina langu naitwa Oliva Kikoti, mimi ni katibu wa idara familia na malezi jimbo la Kaskazini Mashariki, maana yake Ilula. Nimefurahishwa sana na mafundisho ya leo ya Baba Askofu, umuhimu wa neno la Mungu na namna ambavyo ametuelekeza kwamba tuanze kuwafundisha watoto wakiwa wadogo ili wamjue Mungu. Watoto wetu wakimjua Mungu, kanisa linakuwa, lakini pia watoto wetu wakimjua Mungu, taifa letu litakuja kuwa na viongozi ambao wamepata mafundisho ya Mungu, kwa hiyo watakuwa na hofu ya Mungu. Lakini zaidi ya yote alichosisitiza ni kwamba mafundisho yaanzie nyumbani. Kwa hiyo kama katibu wa idara familia na malezi, nitajitahidi kuhimiza wazazi wetu wote nyumbani kwetu tuwe na ibada, tusome neno la Mungu. Lakini pia ambacho nimekigundua zaidi kwa watoto wetu, wazazi walio wengi hatuwafundishi watoto wetu kuimba nyimbo za vitabuni. Kwa hiyo kama kanisa la KKKT tunatamani watoto wetu wakue wakijua ibada za KKKT, na ili wajue ibada za KKKT tuwafundishe kuwahimiza kuimba nyimbo za vitabuni ili wakuwe wakijua liturujia letu la KKKT, na huo ndio msingi wa kanisa letu. Asante.
Jina langu ninaitwa Noeli Kennedy Mwikeve, mimi ni mwanafunzi wa theolojia. Nimefurahishwa sana na mafundisho ya siku ya leo ya Baba Askofu. Amefundisha kuhusu ya fundisho sahihi la Yesu Kristo.
Na nilichojifunza ni kwamba vijana inatakiwa wapewe nafasi katika kanisa, lakini vijana wanatakiwa wahimizwe na kuaminiwa. Tunamwona Paulo akimwamini Timotheo, ingawaje Paulo alikuwa ni mdogo. Kwa nilichojifunza zaidi ni vijana kupewa nafasi katika kanisa, maana wanazo nguvu. Amen.
Kwa mujibu wa kalenda ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ujumbe mkuu katika ibada ya siku ya Bwana ya tano baada ya utatu ni tudumu katika fundisho la Kristo. Mesha Kilongo, Furaha FM.